Iko Nini episode 245, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yeah.
Yeah, na leo tuko na msee mmoja ule kaa haja hakukufundisha that life is very fragile, then leo I think it's the day that unaneed kuremindiwa, sindio?
Yeah.
Because earlier this year kuna vile like Mr. Seed alimake headlines na haikuwa like the headlines that anyone wants to see. So buda jo, ni aje jo?
Poa sana.
Yeah.
Yeah.
So hii story ya accident, usha recover fully ama ukoje?
Ah, bado imehappen like I think ni 6 months back ama 7, so siwezi sema nimerecover.
Yeah.
Najua mahali penye ulipoteza hadi watu, yani kurecover ni noma. Mtu mwenye kwa live sahi, the next minute hayuko, unaelewa? So at least sahi but naweza tembea, naweza nini, but bado kuna hizo mapains, kuna yeah, so ni pole pole tu.
Yeah.
Yeah.
So kitu kama hiyo, what normally happens, you're put on painkillers ama sasa una survive aje?
Hiyo time like after like hiyo venye nilienda nilipelekwa hosi, wakaangalia niko na fracture kwa pelvic. So juu ni bone, wakanipea bed rest for, yeah, like 6 weeks.
Oh, 6 weeks, yeah.
So for hiyo 6 weeks walikuwa wakaniambia nirudi back kwa hosi waiangalie if itaekwa chuma ama venye watafanya.
Yeah.
But Mungu ni mkubwa juu ya age yangu. Walisema ningekuwa nimepita age fulani ndio ingekuwa complicated zaidi.
Ungekuwa umepita age gani?
I think from 50 kuendelea.
Oh, okay.
Yeah. So wakaniambia juu bado mi age yangu ndogo, itaenda ikimea, mfupa inaendanga ikimea, ikishikana.
Yeah.
Yeah. So hiyo time nilikuwa tu kwa painkillers na matibabu tu za juu huku kwingine, kifua, kichwa, nini nini hizo. Yeah.
So nataka kukutake back to hiyo siku, eh? 'Cause umesikia vile nimesema tukianza that hiyo siku inaonyesha msee the fragility of life, vile life inakuwaga fragile kabisa. So what was the plan for the day hiyo siku? 'Cause mtu akiamkaga asubuhi kuna vile mtu plan siku yake, leo naenda kufanya hivi, naenda kufanya hivi. So plan ilikuwa?
Hiyo time actually ilikuwa a week before nilikuwa Mombasa, nilikuwa Malindi.
Okay.
Nilikuwa nimeenda tunakuanga na ka group yetu ya maboy inaitwa Muungano.
Yeah.
So tulikuwa tumeshikana tukasema tunafanya investments.
Okay.
So tukaenda Malindi kutafuta land.
Okay.
So hiyo wiki tukakaa whole week in Malindi. Tukarudi sasa hiyo wiki ingine juu accident ili happen on Saturday.
Yeah. Na Malindi mlikuwa hiyo weekend ingine?
Tulikuwa hiyo weekend ingine like the whole week, and then tukarudi, nilirudi hii wiki ya accident, nilirudi on Sunday.
Oh, okay. Oh, on Sunday. Yeah.
So kurudi, nakumbuka nikarudi nikapata wife na mtoi na nini hawakuwa, walikuwa
Shughuli.
wameenda kwa shosho yao.
Oh, okay.
So hiyo wiki nilikuwa tu peke yangu.
Yeah.
But hii ni somehow naweza ita private ama niite nini. Hiyo time I think tulikuwa tu mahali na wife.
Yeah.
So akatoka akaenda.
Yeah, okay. Yeah.
So the whole week nilikuwa tu peke yangu. Hiyo wiki nilikuwa tu na shona ile wiki yenye ni kama hujisikii kufanya kitu yote, ni kama tu una feel ni kama kuna kitu itafanyika but huwezi jua ni nini, hujui ni wapi, hujui time.
Yeah.
So on a Friday nikapata call ya hawa wasee wenye tulikuwa tumeenda kufanya hizo ma properties tena za Nanyuki different.
Yeah.
Sasa saa ilikuwa ni tunafanya job mi na wife. So sasa nikapigia wife nikamwambia niaje, kesho Saturday tunafaa kuishia Nanyuki, of which si ati ni kitu nilikuwa nimeiplan hiyo wiki.
Kuishia Nanyuki. Yeah.
On a Friday nakumbuka alikuja, alitoka kwao late sana, alikuwa na event, so akaenda event akakuja. So hata hatuku get time kuongea.
Yeah.
On a Saturday morning sasa, si mi nimeamka najua shughuli ni kuenda Nanyuki, kuonyeshwa vitu tunaonyeshwa, tufanye hizo maadvert na mapromo nini nini, tukishamaliza Turudi.
Mnatoka. Yeah. Mm.
So hiyo ndio ilikuwa plan.
Mm.
Tuliamka tu normal, tukaongea juu juu.
Mm. Yeah.
Asubuhi kitu
Yeah, 'cause mtu ongea juujuu 'cause najua time iko. Yeah.
tutaongea tu.
Mm.
Tukafika mahali tulikuwa tunafanya, tulienda na gari yetu mahali tukaiwacha, so tukaingia kwa gari ya clients juu walikuwa wamechukua walikuwa na ma TX fulani hapo.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
So hiyo time asubuhi bado tu niko ish ish.
Mm. Mm. Yeah.
Tukaonyeshwa gari yetu yenye tutakaa nini.
Mm. Mm. Prado. Mm.
Zilikuwa Prado kaa tatu.
Mm.
For some reason tu nikaambia wife yangu, sasa we utakaa na mimi, weka kwa Prado different ya mdosi, mi ndakaa hii ingine.
Mm. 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 Yeah. Mm. Mm.
Ikakuwa argument, oh, mbona unataka nikae huko, mbona nini nini nini.
Mm. Yeah.
Nilikuwa tu kaambia hapana, we kaa huko.
Yeah, instinct too. Mm.
Nikaambia we kaa huko, acha mimi nikae huko na hao maboy, twende tuki nini.
Mm.
Safari ikaanza vizuri.
Mm.
Tulienda, kuna mahali tulifika, tukafika Karatina hapo I think.
Mm.
Tukagwaruzana na gari ingine different.
Mm. Yeah.
Hiyo ni kuenda.
Mm. But not at high speed. Okay.
Ilikuwa tu ile kwa traffic sijui nini nini nini, tukagwaruzana.
Mm.
Ikakuwa kesi nini.
Mm. So nyi mkastop?
Tukasort.
Mkastop ama?
Tulistop.
Lakini hizo zingine, Prado zingine mbili zinaenda tu.
Hizo zingine tu zinaenda.
Okay.
So wakatupita wakaenda mbele, juu sisi ndo tulikuwa mbele.
Eh.
Tukasort.
Mm.
Karatina tu hapo mbele, like kuna kuanga na ukitoka town kuna kimteremko and then unapanda mlima.
Mm. Mm.
Kando tu yangu hivi.
Mm.
Juu nakumbuka hiyo kugwaruzana ya kwanza, juu tuligongwa, nikagonga hapa, nilikuwa na ki black spot hapa.
Kichwa. Mm. Mm.
Nikagonga handle ya mlango hapa.
Yeah, ile ya kujishikilia hii. Mm. Mm.
Ai! Mbele tu hapo Karatina.
Mm.
Mbele tu yetu kwa hiyo traffic tumesimama hivi.
Mm.
Watu wengine kando yetu wakapigana poop head on.
Mm.
Sasa nikaanza kujiuliza, na hii siku hii si main, hii yetu ili happen tukirudi sasa.
Hii bado ija affect, hii si accident yenyu? Yeah.
Hii sasa nakuambia tukienda.
Oh. Mkiishia. Okay. Yeah.
Tukaenda.
Mm.
Spirit yangu inaniambia, leo kuna kitu leo.
Kubaya. Mm.
Ni venye sasa siwezi point ni nini exactly.
Mm. Mm.
Tukaishia,
Hii head on wasoli dedi, sindio? Ama hata mkupaki
hapana. Hii ya kwanza hata tu kusimama juu tulikuwa tu hapa kando.
ziote is si the scratching hii, si unasema kuna zile ziligongana?
Ya pili, kuna ya pili yenye waligongana kando yetu.
Yeah. Yeah.
Hawakuumia, hawa ni zile tu carelessness, mtu amekuja akashikia mwingine brake, huyu ana overtake na huyu anatokea kwa junction.
Oh. Mm. Oh, okay.
Ni poop, ikakuwa ni kesi sasa.
Mm. Nyi mkaendelea na shughuli.
Si tukaenda tukaenda tukafika kwa shamba, tukashoot, tukafanya hizo vitu zenye tulikuwa tunafanya.
Mm. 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 Mm.
Sasa kutoka, nakumbuka hiyo time kulikuwa na walikuwa wameita pastor fulani wa hiyo mtaa.
Mm. Mm.
Pastor juu kulikuwa kuna kanika kunataka kurain. So pastor anaitana, we kujeni, akatuma msee mmoja, kujeni tuombe tumalize ni tuwa release.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Watu tu wako, watu wa feel hiyo vibe.
Mm. Yeah.
Si tuko njaa nini nini hizo.
Mm. Hii ni saa ngapi?
Hii ni majioni kitu 4 hapo.
Oh, 4. Mm. Mm.
Mmoja akasema niaje, twendeni tutafute mahali pa kula, tutaombea huko.
Mm.
Pastor si akaona mimi nawaita muombe amdai.
Oh. Mm.
Yeye akapanda nduthi yake akajitoa.
Mm.
Sasa sisi tukaingia kwa gari tukaenda tukafika mahali tukakula.
Mm.
Sasa after kukula, like sasa hii ilikuwa kama 30 minutes before accident.
Mm.
Tukamaliza, so tunapanga tena safari ya kurudi Nairobi.
Mm.
Wife yangu akaniambia, mbona tunakaa hivi?
Mm. Mm.
Siacha mimi niingie kwa gari moja juu ndio tusiwapae kazi ya kuenda kutu drop na nini nini, to exchange na sasa photographer mwenye alikuwa.
Yeah. Mm. Mm.
Nikamwambia hapana, weka huko.
Mm. Mm.
Tuka tena ikaanza tena ni issue. Hapana, mbona hii, mbona hii?
Ni vita, eh. Mm.
Nikamwambia hapana, weka tu huko.
Mm.
Si hao ndo walituchukua.
Mm.
Hizi gari zitaenda the same place mahali tuliacha gari yetu, twende home.
Mm.
So ilikuwa huyo tulikuwa mimi na mafotografa wangu wawili. So ilikuwa huyu mmoja mwenye sasa alihappen kupass. Ilikuwa
Wa exchange na wife wako.
like wife hivyo.
Oh.
Yaingie huko juu hatukuja the same car, aingie hivyo. For some reason tu nikakataa, nikasema hapana, we kaa tu huko. Kuna saa ile tulitokea sasa kwa main road tukianza kuenda, kuna trailer fulani karibu itupige na nyuma, ilikuja ikashika emergency na nyuma hapa. Nilistuka, nilikuwa nimekaa back left. Nikachukua tu mshipi nikafunga. Nikaambia Mungu, we nipe tu usingizi. Na nikaambia sehemu niamshe tukifika Nairobi. Bro, mi struggle na usingizi, like naweza kuwa na usingizi sahii nifike kwa kitanda nalala after 5 hours. But hiyo siku usingizi yangu ilikuja yani nilijekelea tu hivi nikadoze. The next thing niliamka, nilisikia emergency krrr, kuamka kuinuka hivi, kufungua macho, nafungua macho kama ndio niliona tu kitu ya white, I think ni hiyo gari yenye ilitugonga. Nilifungua macho ni pup. Tuliturn mara kaa tatu. So hiyo the whole time mi nilikuwa nimeishia. Juu hii gari iligonga mahali nilikuwa nimekaa kwanza. I think nilirudi back to, nilifungua macho. But kuna stories nasikianga wasee wakisema, oh, nilikuwa almost kudedi before ndedi, nilifanya sijui nini. Bro, mimi true story, mahali nilikuwa that time before nikuje nifungue macho, I was somewhere, nakumbuka nilikuwa place dark kabisa, dark. So ni kama uko kwa room dark and then unaanza kutembea, niko peaceful, hakuna kelele, huoni mtu, huoni anything. So unatembea tembea tu hapo, najaribu kuangalia hapa ni wapi, nikawa na try kufigure out niko wapi, sikumbuki nini imefanyika, sikumbuki kama nilikuwa kwa accident, sikumbuki maisha yangu, like sikumbuki anything. Ikafika point nilikuwa nasema tu God, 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 God. That's the only word nilikuwa nashinda nimesema. Nikasema God, God, God mpaka nikafungua macho. Kufungua macho nimekwama kwa hiyo
Safety belt.
Imeninyonga mbaya sana. And then co-driver kiti yake ilikuwa imenilalia. So yeye alikuwa like amelala hivi. Nikamwangalia nikaona wa huyu ni kama ameenda. Ndio nikakumbuka tumepata accident. Kando yangu hao watu wengine wote wenye tulikuwa nao hawakuwa kwa hiyo gari. So in my head kile ile venye movie inakuanga, toka kwa hii gari kabla ilipuke. So kitu ilikuwa inaniambia hivyo.
Yeah, hii ni petroli.
Toka kwa hii gari kabla ibust. So nimeng'ang'ana, mshipi imekataa. Niko tu God, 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 God. Nika manage Kuifungua.
Kuitoa.
So tuko upside down.
So lazima uanguke.
Nikaanza kujivuta na hii windscreen ya nyuma hii. Kajivuta napita juu ya machupa, hata sikuwa na sisikii.
Hausikii uchungu hiyo time.
Sasa mimi nataka tu kutoka kwa hiyo nini.
Kwa in shock.
Nikajivuta juu, nikajivuta juu. Kutoka nje naangalia from a distance, naona driver alikuwa anatu drive. Naona huu au maphotographer wangu. But sasa kuna mmoja yeye alikuwa amesimama. So yeye amesimama, yeye ndiye ana collect watu. Like anaona ule ako pale, anaenda anamvuta. Tulikuwa naye kwa the same car hapa. Nilijaribu kuamuka hivi, manze uchungu nilisikia. Sijasikia uchungu kwa hiyo kwa maisha.
Hiyo time adrenaline imeisha.
Ilinipiga mpaka kwa akili. Nikazima. Huyo boy akakuja akanivuruta akanieka kando ya barabara. Already gari imeturn, tuko kwa shimo na huko. So akaenda akachukua huyo msee driver tulikuwa na yeye, akamvuta akamleta kando yangu. Huyo mwingine sasa mwenye alipass, yeye alikuwa na distance na huko. So amelala na tumbo. Kulikuwa na hii gari, I think walikuwa na travel. Wakakuja wakasimama. So venye walishuka ni mimi waka notice. So kila mtu alikuwa anakimbia akiniita.
But sasa nikaa nasikia, nikaa sisikii, niko tu hapo.
Yeah.
Akanishow, mdem mmoja akakuja akaniambia, "Sid, uko sawa?" Nikafungua macho nikamwambia, "Pigia wife yangu." Hao walikuwa nyuma yetu. Akaniambia, "Hebu sina namba yake." Sasa najaribu kusema namba. Nikazima tena. So I think nilimaliza kuisema juu alicall.
Yeah.
But mi sikumbuki nikisema hiyo namba yote.
Hao walikuwa mbele yenyu, walikuwa nyuma?
Walikuwa nyuma, si tulikuwa mbele.
Oh, okay. Yeah, hawajawafikia bado.
Kwa bado hajatufikia. So si akapigiwa, sasa alikuwa ananiambia alipigiwa simu, anasikia sauti ya dem. Ati ai, is this Nimo? Something has happened to kina Sid. So yeye anashindwa, hawa sio wakuwa na dem kwa hiyo gari. Mbona dem ananicall?
Yeah.
Unaona? Yes, yeye anafikiria tu kama dem. Mbona msichana ananipigia yeye?
Na huko unataka ingia gari.
So kichwa yake labda anaona ama ni juu ndio kwa maana huko nataka niingie kwa hii gari, ilikuwa mwende mbebe ama unaelewa.
Yeah, kwa hii gari.
Akakata hiyo simu. Akaambia wase, ni aje? Kuna msichana amenipigia anasema huo mdosi akamwambia call hiyo namba tena. Kucall. Mbele yao wanaona commotion, saa unajua jui nini. Sasa ndiye anaambiwa kina Sid wamepata very bad accident. Before tu amalize hivi akaona gari huko. Kashuka nduru nini nini. Because sasa ni mimi walikuwa na notice wa kwanza au Good Samaritan au ni mimi walibebwa kwanza from kutoka kwa hiyo scene. Kuja wakanibeba. Hiyo area kukuwa na OC Chaka. Ilikuwa area ya Chaka. Ni madispenser,
Yeah.
Nyeri.
ni madispensary hizo hizo tu. So mimi niliave kupelekwa, kubebwa, kupelekwa mpaka Nyeri. Distance hiyo place to Nyeri ni kama 45 minutes.
Yeah.
Sijaiona ni ndefu kama hiyo.
Na hiyo ni excruciating pain sa hiyo.
Niko hivi sasa na bargain na God, namwambia tu yani niweze nichukua leo. Mimi juu nilikuwa nadhani mimi niko na injury ya ndani, so macho ndio kitu moja sikuwa nafunga. Ushaona una battle na life, like mi siwezi funga macho, yani Mungu huwezi niachilia sahi. Si siku yangu.
Yeah.
Ikakuwa. So hata sahi it's been a minute since nipige hii story, so ndio na
Yeah. Iza.
nikiongea najaribu kui nini.
Yeah.
So from hapo ndio sasa ikakuwa hizo process za hospitali. Kufika OC after like kama juu saa tukuwa tunajua watu wengine wamepelekwa wapi. After kitu kama 1 hour mi nimetolewa huko juu nilikuwa kwa ambulance. Nikatolewa nikaenda kufanyiwa hizo mascan manini manini.
Yeah.
Kutoka hivi nje napata wife analia hapo nje, najaribu kumuuliza nini mbaya anishow. Nini mbaya anishow. Nikaanza kutaja na majina. Huyu ako sawa, huyu ako sawa, huyu ako sawa, huyu ako sawa. Na mbona ni nini exactly, ama ni mimi siwezi tembea juu sikuwa na feel huku chini. So in my head nasikia ni kama maybe ameambiwa niko paralyzed, juu sikuwa na feel anything huku.
Uko paralyzed.
Ndiye akaniambia Ambro amepass. Nilikuwa in shock kwanza, hata before nitoe machozi, before nifanye anything, nilikuwa in shock, like sikuwa naamini. Unajua tumezoeanga zile death za anko wako fulani alikuwa sijui wapi huko, mjaonana hata 2 years, 5 years, so haihitingi kama ule mtu mwenye like tumeshinda na wewe the whole day.
Mtu alikuwa mgonjwa. Ulikuwa na yeye hapo.
Ameniambia kuhusu life yake. Hiyo siku tulishare sana na uboy.
Na pia future plans.
Na pia future plans, kitu juu alikuwa anafanyia, najua Runtown humu Naija, artist wa Naija, yeye ndiye alikuwa akikuja Kenya, yeye ndiye alikuwa anamchukua hizo mavideo.
Yeah. Oh, okay.
So walikuwa na plan sasa za kumchukua officially, relocate Naija, akuwa anamfanyia job. So alikuwa so excited about the plans, mpaka ananiambia about mtoi wake nini nini nini. Yani ilikuwa moment poa sana, like the whole day. And then sasa ending ilikuwa crazy, man.
Yeah. Alafu kuna kitu interesting sana ile ulisema, ile nimefind interesting, na kitu yenyewe ni the fact that mtu akifika hiyo last hizo last moments hizo, like the time una face death, Mtu see nothing and it's peaceful.
Yeah.
Na nili alituambia the exact same thing, funny enough, anaitwa Akuku. 'Cause Akuku najua alikuwa ina coma. Na alikuwa anasema akiwa in that coma alikuwa na see nothing and it was peaceful. Acheki. So it's very interesting that wewe umesema the exact same thing.
Yeah.
'Cause kuna vile kwa movie si uonaga light, sijui nini.
Unaona sarakasi mingi.
Alafu nini? So hii time mlikuwa watu wangapi kwa hii Prado?
Tulikuwa 5.
Mlikuwa 5 people kwa hii Prado.
Yeah.
Alafu out of these 5, how many survived?
Kwa this gari yetu wanne.
Yeah. Mlisurvive wanne.
Then sasa the other car yenye tuligongana nao, au walikuwa wawili, like hao walienda.
Ilikuwa gari ndogo.
Ilikuwa G Touring.
Oh, G-Touring.
And then the interesting part about nini, later on after tumeenda saa kuandikisha hizo mavitu, nilirudi huko na kam kurealize hawa wasee wenye walikuwa kwa the other car hawakuwa wanajuana, ni mtu aliomba mwenzake lift.
Oh. Kwa two strangers.
So una get yani,
Yeah, life inakuwaga random hivyo. Alafu nani alidedi juu ya nini? Ambrose alikuwa amevaa belt, hakuwa amevaa belt.
na wako wamevaa. Ni mimi peke yangu nilikuwa nimevaa belt hapo.
Kwa hiyo Honda yote. Yeah. Na hapa mbele sikuwa nasema nilikuwa na msei alikuwa tu amepass out. Si ati alikuwa
Alikuwa amepass out huko driver. Yeye alikuwa juu yeye sana ananiambia yeye venye aliona, juu yeye alikuwa macho like the whole thing venye ilifanyika. Alikuwa mana kiti, alishika kiti hivi. Juu yeye aliumia huku mkono. So yeye alikuwa mana kiti chini. Akajifinyilia hapo. So hata ile gari ikiroll alikuwa ame nini. So side yetu unaona venye mnaendanga ni kama mnaenda kupata head on and then dere anaipa. Akacha. So ile kutry kuepa akacha side ya left. So hapo ndio tuka nini.
Oh, okay. Hiyo ni nini? So pia dereva kwa amevaa belt?
I don't know. Mimi nilikuwa nime like from hiyo kutoka tu hivi nikadoze. Hata siku hizi natafutanga juu tujapatana sana.
'Cause nini?
Nimekuwa nikitafuta, ni aje, ni nini unakumbuka?
Yeah.
Niambie mimi nilikuwa hivi, mwingine wewe unakumbuka nini hivyo. Yeah.
'Cause reason chiki na bonga juu ya belt ni muaga na hiyo natural instinct. Naweza taka wase wengi, hata wewe I hope from that day. Mi hata asa ujuaga. Mi hata nikitoka hapa naenda distance ya pale, as long as niko kwa ndai, move a belt. Na ni juu nimesikia story mbili za belt. Nilisikiaga story ya kuna kijana fulani ya doubt kama mnamjua, alikuwa na work QFM, alikuwa anaitwa Rhino. Ulikuwa unamjua? Alikuwa presenter wa QFM. I think that's the time maybe ulikuwa unaanza music, so I don't think unaweza mjua. Huyu boy kuna time ati crew kwa na work na yeye Nation Media. Kuna time walikuwa wametoka road show wakiwa tu hapa Mombasa Road, Yeye hakuwa amevaa belt. Accident, akarushwa nje. Unacheki? Akabaki amededi. Then kuna boy mwingine tena wa Gabe State, msee fan wa show sana, yeye anakuwaga lawyer, anaitwa Joy. Joy sasa yeye alipataga accident wakati niniko inatengenezwa Thika Road. So kitu ile yeye husemaga kitu ilimuokoa ni alikuwa amevaa belt. So I think from hizo story mbili muaga like kila mtu juaga, like mi hata nikiwa kwa ndai tunaenda very short distance na sina belt, mshindo like ni gani hizi jo, wacha tu nikuwe nayo. 'Cause alafu sasa SUV especially, 'cause SUV zinakuwaga unstable sana, na ni kitu ukiambiaga wasee wasa watakagi kusikia, unaambiaga msee like buda Prado kuroll ni rahisi kushinda ndai ndogo.
Yeah.
Nikushio jitouring haikuroll, ili roll.
Haiko, ai, hiyo ilibaki imesimama.
Sunacheki, yeah. So Prado ni bigi, but probability ita roll ni high sana. That's why una need belt, 'cause hii time ina roll imetosha uvunjike spinal cord.
Ivunjike, yeah.
Oh, huko ndani.
Unini, so ni nini, but hakuna so atasema siku yako ikifika imefika, but susema let's just take precautions in the meantime.
Yeah.
Tubaki tumecheki ni aje. But hizi ni experience ingine crazy sana. But hiyo inaonyesha pia kitu ingine vile unasema huyu boy alikuwa ameplan hizi vitu zote na haiku happen. Ina come to that simple fact that tomorrow is not guaranteed.
Yeah, man.
And I feel like it's something we always take for granted. Si assume tu, kesho iko, si lazima ni work leo. Yeah. Then unakaa mna face hiyo. So mkiwa hosi, ulilala hosi hiyo siku ama nini happen?
Because hakukuwa na facilities, tulihave kuletwa mpaka Nairobi.
Yeah. Oh, okay.
Kuletwa mpaka Nairobi ndio saa tukaenda Komarock Modern Hospital. Yeah. So from hapo ndio saa tukaanza kufanyiwa hizo ma CT scan, manini manini. Yeah.
Okay. Alafu sasa physiotherapy ikaanza ama so saizi hii pain wali reduce na nini?
Yeah.
Kwa sababu unasema ulikuwa in like extreme pain. Nini happen?
Painkillers tu, man. But saa nilipewa painkillers zile zenye ni strong sana. Juu mapanadol manini manini hazingewezana.
Asiwezi work.
Kuna point nilikuwa nasikia pain mpaka nabaki na inawekwa. Juu sasa hizi mapainkiller zimekataa.
Oh.
So kuna madawa walikuwa wananipea, of which bado hata niko nazo, but sasa na hizo naye nilikuwa napiga na dose. Sasa hiyo time nikiwa home, kuna point hata hadi nilikuwa na depression. Imagine we ni breadwinner, umefika point hauwezi move. Nilikuwa na hivi, unaona hivi nimekaa, nilikuwa nalalanga hivyo, like najivuta na kichwa nakaa, na hata sikai, nakaa hivi niki nini, sikuwa nalala any other position for like 4 months, like every day same, mpaka hiyo kitanda yangu iliingianga ndani, unaona. So unapata sifanyi shows, sifanyi career yangu iendelei, maisha yangu imestop, watu wananitegemea bado, bills zina pile tu, unaget, wataki kujua kama wewe uko alive ama huyuko, unaona,
Yeah. Yeah. Landi pia hataki kujua.
yeye hataki kujua hiyo. So ilikuwa crazy sana for me because sasa niko ile point, weka mahali the same place the whole day, uko tu in pain, same position, you're doing nothing, mpaka nikakuita mse wa tattoo akama nifanye tattoo zingine ndio nijaribu kutoa akili yangu from the pain that I'm feeling here, ni switch kwa nini ingine.
Oh.
Unaona? Yani nimelearn that we should like treasure every moment yenye tunapata. We should do what we love. Na hii maisha yani huwezi jua itaisha saa ngapi, itaisha time gani, ukiwa na nani, yani you never know.
Yeah.
Just we spread love, we do good to people, we treat people nice, sababu at the end of the day hiyo ndo legacy tutaacha.
Yeah.
Uli impact life ya kina nani aje, si ati huyu alikuwa na pake alafu unaona, huyu boy alikuwa na mahits and then ni uli make difference gani kwa society, unaona?
Yeah.
So siku hizi me I'm all about spreading positive vibe, love.
Yeah.
Sinanga ati na compete, kila mtu ako na race yake na journey yake ya maisha. So yeah, but ilikuwa crazy moment sana for me.
Yeah.
Hata nikaiandika hapa, yani ni a day I'll never, for me ni second chance. Yeah,
Ilikuwa nachiki date?
29th
Oh, ilikuwa April, eh?
yeah, April.
Oh, okay. Damn. Hiyo ni kitu, hiyo ni experience moja scary sana. So ukisema ulikuwa unakaa hivyo, ilikuwa haunge ukilala straight ulikuwa unasikia pain ama?
Like hata hiyo ni instruction nilipewa na madaktari. Siezi nikiturn hivi nasikia pain, nikiturn side ingine same nini. And then sasa juu ni mfupa iko kwa, ilikuwa ni ile ina kwa joint, so hufai kuifanyisha mambo mingi, bado itaenda ikicrack.
Yeah. Tizi.
So ina need one position yenye inaenda ikienda ikijishika.
Ikiheal.
Yeah.
Oh, okay. Damn. So hiyo nasema hiyo ni for 4 months. So hii 4 months uko tu kejani.
Niko tu kwa nyumba.
Okay. Alafu sasa ni time gani sasa ukaanza kufeel like better mpaka sasa naweza move, I can get out of bed, I can.
I think the fifth month ndio nilianza, nikaanza, niko na hizo mavideo hata sijai zishare, like nikianza kutrain. Juu saa nilikuwa naenda hosi, wananiambia so sahii unaweza jaribu Kanyaga polepole mguu hivyo. Kaanza kufanya tizi polepole. Nakumbuka kuna point bills zilikuwa mob.
Yeah.
Nilihave kwenda show na
Na crutches.
hizo because nishabukiwa. Hizi ni shows nilikuwa nimebukiwa before your accident.
Yeah.
Washatuma ma down payment. Unaget?
Hawezi rudisha 'cause you need the money.
Siwezi rudisha, yeah. Au organizers tena unajua tena uwezi mnini. Nilihave kutravel mpaka Eldoret. Mafans hata hawakuwa wanaamini kama ndafika. Lakini nilifika, yani place ilikuwa imejaa.
Hiyo LD sasa ulitumia road ama this time sa ulifly?
Tulitumia tu barabara. Lakini ilikuwa juu niliambiwa, juu nilikuwa na fear.
Yeah.
So nikaadvisiwa ndio hii fear ikutoke na we ni mtu wa masafari.
Yeah, lazima.
Then tumia barabara. But sasa tulienda a day before. Najua kuna zile siku zenye before hiyo nilikuwa, show ni saa ngapi? LD hapa 5 hours tumepiga. So si need kuja a day before.
Yeah.
Asubuhi tu nikiamka by saa 7 tuko hapo. So tukaenda a day before, tulienda tu polepole na mastops na nini. Yeah. So hiyo polepole tu ndio.
This time ndai gani?
Mark X.
Mark X, eh?
Yeah.
Okay. 'Cause najuaga hiyo nini like hizi ma SUV zinakuwaga tamu sana kuenda nazo, shida tu ni si stable.
Si stable. But wacha nikwambie another thing yenye sasa apart from God, like another thing yenye ilisave maisha yetu sisi wengine wenye tulikuwa hapo ama sisi wenye tulikuwa hapo ni juu gari ilikuwa kubwa.
Yeah. Yeah.
Because tungekuwa kwa gari ndogo, bro, naye tungesqueeziwa hapo mbaya sana.
Yeah, gari ndogo ka hiyo.
Hakuna mtu hapo angetoka alive. So ukiangalia hata mali hii ilipiga mlango, hii side ni mlango mlango manini. But ingekuwa gari ndogo ingepiga body mzima.
Yeah.
Unaona? Yeah, so
Yeah. I think inakam pia tu ile nini, kuna kuwaga na hii point moja ile wasosamaga unapata msana do but amebuy gari ingine simple, gari ndogo. Shida ni hii pesa inafaa kufanya life yako ikuwe comfortable na isafeguard life yako.
yeah.
So kwa kukondae ile ikipata accident ndogo unaenda pia it makes sense.
Yeah.
Yeah, like ume
Kuna kabuda najua ni kamilionea. You drive gari gani? Vitz you guy.
Nacheki Vitz na Prado zikigongana 100% umeenda.
Yeah.
Na accidents will happen, najua.
Yeah.
So hiyo ni scary sana. Okay, so issue ili happen aje, ilikuwaje issue ya LD?
Hiyo show ya LD first wako wanaamini kwanza anaweza fika hapo, but I think walipeana tu benefit of doubt
Yeah. Hii sasa hii ni mwezi gani sasa?
in like the fifth month I think, ilikuwa fourth, hapo fourth ikienda enda kuisha.
Yeah, okay. So hapa ni tuseme ni August ama September hivi kianza. Hiyo ni majuzi.
Ni juzi
Damn, okay. Yeah.
nikaenda, hata juzi I think like 2 days ago nilikuwa napitia hizo video za hiyo show na nikiangalia venye nilikuwa na struggle kuperform, lakini bado tu ilikuwa lazima ni perform because sitaki kuambia hawa wasee venye nasikia na wako hapa juu yangu.
Yeah.
Ilikuwa imejaa yani, in the end they showed me love yani. So hiyo ndio kitu kingine pia ilinimotivate ya ilinionyesha, ilinipea hopes.
Yeah. Yeah, kuona wase wamefurahia kukuona.
Yeah, ilinipea hope sana. So then hiyo wiki after hiyo show nikarudi OC, akaniambia sasa unaweza acha kunini kutumia hizo crutches. Sasa nikaanza tena pole pole tu mpaka saa hii.
Oh, okay.
Bado saa hizo mapains zinakuanga, but kukiwa na nikiperform kuna ile energy siwezi weka, na pia siwezi simama for long. Na alafu pia kama kuna baridi.
Yeah. Oh.
Yeah.
Yeah, nishasikiaga hiyo kitu like baridi hufanyaga ina pain inakuwa a lot, eh? Yeah.
Kwanza nyose mwenye kwa chuma. Kwa baridi it's
Oh, okay. So, okay. Damn. But so hizo ma long distance trips after hii ya LD ushachapa ingine? Hizo long distance. 'Cause unajua zinakuwaga scary ile time Sasa unakam kabla brain yako
Sija bado. Tumeenda kwingine kweli? After LD hapana. Sija, yeah.
Kabla brain ikam ipush hiyo memory mpaka at least uweze kunini. Oh, okay. But sasa hizi bado inabidi utumie painkillers ama uko sawa?
Natumia. Kuna saa inakuanga noma, inabaki tu nizitumie.
Sasa hiyo niyo the same area tu?
Yeah, same area na mguu na hapa kwa hapa.
Oh, okay. Na nini, sikuuliza injuries, dere alipata injuries zozote?
Ali kifua katika huku. Yeah. Huu mwingine mkono na wapi kwingine.
Mkono.
Unajua after accident hatukuonana for like 3 months.
Yeah, najua.
Like kila mtu alikuwa hatukuonana, like hata juu mimi nilienda offline.
Yeah.
And then sasa ime make headlines. Kwa hiyo headlines bado kuna sarakasi mingi huko, kuna watu wanaongea ujinga.
Yeah, najuaga hizo zikosagi.
Kuna watu wanaongea ujinga, kuna watu wanawishi mbona umesurvive.
Yeah.
Unaelewa? So kuna wenye walikuwa hivyo. Nakumbuka hata Xtian kwanza alikuwa wa kwanza kuandika hizo vitu. Akaniandikia maparagraph hapo, akanitusi, I'm like, yo.
Yeah, alikuwa na, I think nilisikiaga hiyo controversy. Shida yake na wewe ilikuwa
Sijai kuwa na shida na Xtian.
Aziz, like ye mwenyewe una feel why, kwani alikuwa na ku, cause accident iki happen.
Yeah.
Yeah. So yeah, according to agenda yenye ilikuwa inapushiwa huko, walikuwa wanaona ni kama haikuwa, ilikuwa kama ni kudedi, tuna dedi wote. Unaona? I understand mbona nyi mmebaki. Juu yeye pia alikuwa anajuana na huyo Ambrose.
Ambrose.
Yeah, washaifanya kazi pamoja.
Yeah.
So according to him na other people walikuwa wanapush hiyo ya kwa nini tunataka explanation, tunataka sijui nini, uta explain aje accident lakini unaona?
Yeah, hawezi.
So wengine makome, yani another reason ya depression yangu pia iliingililia hapo.
Yeah, najua social media inakuwaga crazy.
Sasa ile watu wanasema hivi, unaingia kwa na mambo mingi sana.
Oh, so niko sure hakuna watu walikuwa na kuaccuse ati ni uchawi, ni ujinga kaa hizo.
Ziko
Kuzo najua zikosagi.
Sacrifice.
Ni sacrifice.
sacrifice hizo, sahii tutawaona na mama CD hapa. So I'm like bro, so sasa niende nipate deal yangu ninunue kitu noma. Unaget? Haimaanishi maisha yangu inafaa ku yeah.
Yeah. Kusata imenikumbusha hii accident ingine ilihappenigi ya, unaweza check Nation, I think Nation Media Group kitambo, ile one person ended up on a wheelchair. I think mpaka leo anakuaga kwa wheelchair. Na kasiko wrong, hiyo gari pia ilikuwa na kina Linus Kaikai. Same thing, it's a Prado, it's an accident, things happen. It's a very big car, inamaanisha it's safe, but it's also dangerous, na the fact that kuroll waga rahisi, but it's an accident, hauwezi jua nani.
Kuroll ni rahisi.
Hakuna vile unaweza plan accident useme hii tutagongana na hii ndae, huyu msee atadedi, but si tutasurvive.
Yeah, si tutasurvive.
How does that?
Ama muweke ile ya tunataka kupeana huyu jamaa, then sasa tunampeana kwa accident. God si fala.
Yeah.
Nakwambia hata wewe ndio nyinyi wote mtaenda, huyu abaki.
Yeah. Like hiyo ni, alafu hizi sacrifice zina happen hivo, si life ingekuwa simple sana? Like vile se muonagasa kibonga, huyu msee amekuwa sacrifice, huyu msee amekuwa.
Sana.
Haiwakigi hivo jo. Africa tumesacrifice watu wangapi, na sisi ndio the poorest continent hapa na nini. But iza jua hiyo, I think social media ilikuja, it's both a gift and a curse. Ni gift because when you're going through something, wase wengi watapoa those messages of love na nini, 'cause niko sure hizo ndio zilikuwa mob, sindio?
Yeah. Mob sana.
Alafu ni curse juu ya the fact that kuna watu kadhaa wale wataamua tu kuongea mbaya. But that's part of life jo. But iza so saizi your normal day now ikoaje? Like bado unaenda kuna a certain level of physiotherapy ilo unafanya?
Nilistop kidogo. Yeah, because I've been working hiyo EP recording.
Yeah.
Hiyo time nikiwa bed pia nilileta studio home.
So nilikuwa naleta maproducer tu home.
Yeah.
Kwa na rekodi hapo.
Oh, okay.
Yeah. So sahi nime focus more on the project na nini na nini. But once in a while nikisikia na need kustretch na need nini, naendanga.
Na wanakuambia nini juu ya hii pain? Utakuwa nayo forever?
Ndakuwa nayo.
Forever. Damn.
Wajaniambia forever, lakini waliniambia ni kitu itakuwa na mimi for a very long time. So na need kui
Kuiaccept.
Yes.
Ndio kuwe nini. Okay, but nini lazima bado pia ni kucredit for being strong, 'cause unajua kuweza kudu hivi na bado uweze kudu EP at the same time.
Yeah.
Ilikuwa ni but ngoma za EP kuna zile ulikuwa usha record before, si ndio? Before accident, eh?
Yeah. Kuna zile nilikuwa nime release kama mbili. Hii nimefanya na Prince Indah, inaitwa Daily Motivation, alafu na Khaligraph Jones.
Yeah.
Yeah, so hizo nilikuwa nime nini. Nikakuzi, najua ile kuboost. Yeah, but for EP, the main reason mbona nime release EP, hii mwaka ilikuwa nifanye album.
Oh, okay.
Like the second album. Nilifanya the first one ilikuwa inaitwa Black Child. So hii mwaka ilikuwa nifanye the second album. So venye hii shughuli ilifanyika, nikahav kukaa kwa nyumba like I'm doing nothing. So musically sijakuwa active sana. Ona juu nimekuanga tu kwa nyumba. So ndo tukakaa chini na timu yangu, tukaamua to select few songs out of from zile zenye nimerelease, tukaselect kama 4, tukaongeza hapo. Ni EP tu ya watu wasikie, wa feel good, wa spread love. Yeah.
Na hii nini, Dorime ulirecord hapo tukiwa kwa bed ama ulienda studio by that time?
Hiyo nilienda, ndio nilikuwa nimeanza kutoka toka.
Oh, okay.
So nilitoka tu home, nikaenda session, nikamaliza, nikarudi home. Siku ya video nikatoka tu nikakuja set, nikarudi home. So maisha yangu imekuanga hivyo. Like hakuna, siwezi enda far. Like ni home, kitu nafanya, narudi home. Yeah.
Na nini kitu ingine pia sikukuuliza for hii nini ilikuwaje saizi mtoi anatoshanaje? Okay, najua uko na watoi kadhaa, but una stena mtoi moja?
To a gold, yeah.
You how old saizi?
4 years, 7 months.
So ye aliwezaje kunini hiyo kuwa na budake at the same place all this time?
Manze alikuwa ananipea nguvu sana. Like alikuwa anatoka shule. Alikuwa anatoka shule 1. Akidropiwa hivi, alikuwa anakuja kwa bedroom nashinda na yeye mpaka jioni. Ako tu hapo kando yangu. Ananipigia mastori zake, ana watch cartoon, nini nini. So kwa hiyo journey yangu ya kuheal, aliplay a big part.
Yeah.
Huyu mtoi wangu mwingine wa Mombasa, tulikuwa tunafanya video call sana.
Yeah, yuko how old?
Ako 8, 7, 8, 8, 9 hapo, 8.
Okay, yeah. Yeah, 'cause au ni sasa ni the talking stage, wanaongea mob kabisa.
Yeah. So alikuwa ananiuliza uko sawa? Nini nini nini? Anamwambia niko sawa. Because alikuwa anashinda akitaka kujua sana venye niko. Yeah, so pia yeye the fact that angeweza, juu ilikuwa time ya shule, angeweza come. Tulikuwa tunafanya hizo nini. So hawa watu hii wamenisaidia sana kuheal. Yeah, and then nakaa hivi naangalia, lazima tu nijikaze juu hawa wananiangalia.
Yeah.
Sasa hii nika lost hivi, hizi vizungu mnapiga hapa. Ni kama itakuwa ngumu.
Yeah, najua.
Unaona? So lazima ning'ang'ane.
Yeah, ukinini itakuwa zile za the life of an orphan, haikuwagi life moja ya nini sana.
Yeah.
But yeah, okay. So now vile saizi unasema unawakia EP, you wanted to work on an album. Album yenyewe by that time ulikuwa ushaiandika, kuna like ideas ulikuwa umepen down that you still want to do later, ama it's then hiyo ndio time ulikuwa unafikiria sasa I need to work on an album?
Album iko. Imagine hata the album hiyo yenye sasa tumeipush to next year. Now the songs ziko.
Oh, zilikuwa recorded tayari.
Yeah. Kuna zile nilikuwa nimefanya and then sasa most of the songs nilirecord nikiwa sasa kwa bed. Like ni hii album ile siku inakuja kutoka itakuwa one of the realest albums yenye nishai Ama hata sijaifanya.
Oh, okay. Yeah.
Yeah, because hiyo nilikuwa na inspiration fulani different. Mi mwenyewe hata nasikiza hizo songs nasikia hapa.
Yeah, kuna kidogo usemaga, they say pain makes great music. Pain makes great music, so
Because kwanza the first song nilirecord, like ndio niletewe studio, the first song nilirecord, ai, ai, ai. Hiyo wimbo yani nisikianga hivi nasema hii no.
Ah, okay.
Yeah.
Na nini hii, tukimalizia hii story, au semaga hiyo near death experiences change you forever. Wewe unasema yako imekuchangeaje?
Mi imenichange venye naona life, imenichange in a big way sana. Imenichange venye naona like mi mwenyewe venye nilikuwa nataka kuishi, like niliswitch, like hizi vitu naanza na chase huku nadhani ni important, kuna kitu important hapa kwa maisha, unaelewa?
Yeah.
Ilinifanya nikaona the importance of people around you, importance of family, importance of unajua kuna wale, unajua kuna ule msee mwenyewe kwa maisha yake kuna watu kama 200.
Yeah.
Watu 200 ile siku akiwa kwa shida hawawezi hata come through. And then kuna ule mwenye ako tu na watu wake watano wenye anajua, bro, mimi hata kuendeaje, hao watu watano watastick na mimi, unaelewa?
Yeah.
Yeah, pia nikaona the importance of relationship na wasee. Yeah, mi sikuangi msee wa sikuangi money minded, unaelewa?
Yeah.
Mi value relationship. Like naweza kuja nikufanyie kitu for free, unaona? Nikijua hii relationship yetu ina head somewhere, na apart from hii kidogo kuna mahali tutasaidiana huko mbele bigger than whatever you're doing.
Yeah.
Yeah.
Okay. Alafu nini, stories za land, are you still investing? Because this was one of the things ulisema ile ilikuwa very powerful was the fact that one week before mlikuwa Malindi mkiangalia investments, then hii time ingine hata kama still ilikuwa ni advertisement, it was still an investment, in the line of land.
Yeah, ilikuwa investment, yeah. Yeah.
So still looking at such opportunities.
Yeah. Yeah, mi nataka kufanya real estate. So hizo ndio vitu nakimbiza. Niko na mamjengo kadhaa zenye nakimbiza pia, lakini hizo ni behind the scenes tu, chini ya maji project zangu. Yeah, so unajua mi nimegrow ya Mathare.
Yeah.
Maisha ya huko si maisha naeza, ni maisha poa, imenifundisha vitu najua saa hii,
Yeah.
but si life naeza taka like my generation ama watoto wangu hiyo line, unaelewa?
Yeah.
Huwezi recommend.
Yes, I get. Ghetto imenifundisha a lot of things. Sawa. So na keep on working because nimetoka from huko. Ndio hata ile siku narudingi huko, like hata mi huenda huko like almost every week. Narudi hivi mtu ananiona na muinspire.
Yeah.
Naweza rudi hata nikose kusema, hata nikose kwenda na do. Lakini ile tu maboya wanaona, msee alikuwa anaishingi pale. Yaani nyumba yao ilikuwa ile ya mabati. Sasa huyu jamaa anaishi kwa nyumba sijui inakaaje.
Yeah.
Ah bro, lazima pia mimi ni work. Unaelewa? Yeah, so
Okay. I think wacha nini, because mupenda sana ku know about the boy that becomes the man. So okay. So ulizaliwa Mathare yenyewe ama ulizaliwa wapi?
Huruma.
Ulizaliwa Huruma.
Yeah.
Oh, okay. Huruma gani? Ile ilikuwa ni John Saga.
John Saga, Huruma Nasi na huko.
Yeah. Yeah. Okay. So Huruma mliishi for how long?
Ah, Huruma nimeishi karibu all my life.
Yeah.
Yeah. But nimeishi kwetu ni LD. So nilitoka LD. And then tukakuja tukahamia Eastleigh.
Isli gani? Side gani?
Kunaitwaje? Kwa garage ama kunaitangwa aje huko?
Yeah, side za garage huko.
Yeah, huko.
Yeah, siku hizi inaitwa ni, I think siku hizi kuna Medina, ni Medina ama Madina. Kuna Madina Mall.
Madina. Yeah, Madina, yes.
Madina. Yeah.
Yo. So tukaishi hapo garage na sasa tukakam Mathare. Yeah.
Oh, okay. Hiyo ni life ndio ilikuwa hard ndio ikabidi ku downgrade, eh?
Yeah.
Oh, okay. Mlikuwa ke?
And then sasa mi nimelelewa na mother peke yake, mzae alipasingi. So yeye ndiye alikuwa na struggle ku at least kutupea nini.
Oh, okay. Wow, mlikuwa wangapi?
Tuko watatu, mi ndo wa mwisho.
Oh, okay. Hao wengine ni madem, maboy?
Yeah. A boy mmoja, then dem katikati, alafu mimi.
Oh, okay. Sawa sawa. So sema Buda alipass when?
Hata sikumbuki. Nilikuwa like 5 years, I think.
Oh, alikuwa 5 years old, eh?
Yeah.
So hata memories zake ni zile hivi hivi. Nikuwa naambia mtu juu ya hiyo story, sijui kama una go through the same experience, but nikuwa nasema vile au semaga ati vile the human brain work ni every time ukiangalia mtu ndio unakumbukaga sura yake. So ni hard sana for the average person kuweza kukuchora vizuri bila kukuangalia, 'cause sisi lazima ufikirie ndio. So kitu waga funny na death ni with time kama hauna picha mob za mtu, sura huanza kupotea.
Msea.
Sijui kama umego through hiyo, 'cause
Mi actually niko tu na picha moja. Actually ni moja ama mbili za mzee wangu zenye nimeona. Yeah.
Yeah, 'cause mimi saizi Buda alidedi 96, eh? Na kuna time mukaga chini hivi nikienda ocha ndio namuona, niko like, oh, okay, Buda alikuwa nakaa hivi.
Yeah.
It's a very interesting thing the way the human brain works, and I think maybe ilikuwa for survival for back in the days.
Yeah.
Unajua hiyo design like unasahau, au semagati.
To help you heal.
Yeah.
Yeah.
So nini jo, okay, I think ausemaga like tunaweza kumbuka vizuri kabisa 150 faces at a time.
Hatusema? Oh.
Yeah, I don't know how true that is. Unajua, it's just 'cause hiyo pia unafikiria artist ni kibao, so I don't know.
Yeah, those zile, yeah.
Sasa ni sijui hiyo nini. Oh, okay. So Mathare, ukiwa Mathare primo uko naenda wapi?
Huruma Primary.
Oh, Huruma Primary.
Yeah, so
Yeah, so ulikuwa unapanda juu ukienda hivo.
yeah.
Yeah. Alafu sa hiyo time, 'cause poverty ni mob hivo, si ilikuwa inabidi kutembea ama?
Yeah. Mguu kiatu hata kwa imelala hivi hata kuna kadem fulani nilikuwa nakatia hapo nikiwa shule.
Yeah, ile soul uisha side moja.
Short yangu imepigwa viraka kutoka huku chini mpaka huku.
Yeah.
Anashindwa, wewe unaniambia nini wewe? Then sasa mimi niko zile za like the only difference tuko nao mimi na wewe ni ati mimi naishi nyumba ya mabati, wewe unaishi kwa ghorofa one bedroom, wa single room.
Yeah, single room, yeah.
Tunashare choo, mnashare choo. So difference ni building. Sasa unipende tu, shida iko wapi?
Yeah.
Lakini ako zile za mimi chali yangu ako university.
Hiyo time anatoshanaje?
Wa class 8.
Yeah, oh damn. Msa university anafaa kwenda jela.
Yeah.
Okay.
Unajua watu wa ghetto wanachanuka mbio.
Yeah, wanachanuka nini. Alafu seko? Sijali hii iko nini subonga je vitu kaa hizi jo. Si vile umesema tunatry ku inspire.
Chuo yetu unajua Drago?
Drago Z.
Drago iko, unajua John Saga?
Yeah.
Si nyuma hiyo kiwanja na kwanga Huruma inaitangwa Drago. So chuo yetu ilianzia, chuo yetu imehamahama. Ilikuwa place inaitwa NASA. Walikuwa inaitwa Kanasa ama NASA. So huyo principal alichukuanga hiyo place. Kalikuwa ka center tu kadogo. I think vision yake ama nini yake ilikuwa kuchukua wale ma rejects wa mtaa. Unaona? Anawapea mahali.
Yeah.
Juu mimi naye nimesoma na wakora wa nini. Yaani msee ana feel ako safe akiwa kwa hiyo setting ya chuo.
Yeah.
Akitoka hivi yeye ni wanted. Yaani tunaweza chuo kesho tunaweza ambiwa jamaa alipigwa mob.
Aliangushwa. Oh, mob.
Jamaa aliangushwa ama jamaa, unaelewa? So shule yetu ilikuwa more of ilikuwa inaitwa Be the Change High School.
Hiyo ni jina yake.
Ilikuwa hiyo
Yeah.
That was a center.
ni kama rehab.
Jo.
That was a center.
BTC, be the change.
Actually hiyo ndio ilikuwa nini?
Bitcoin.
Hiyo short nini BTC. BTC High School.
Mlikuwa BTC before Bitcoin, eh?
Yeah, so mimi after nimemaliza class 8 sikuweza, hatukuwa na hiyo do.
Sawa, so ameenda chuo, mi niko tu mtaa na nini tu. Beste yangu fulani anaitwa Mtua. Yeye ndiye alikuwa, yeye alienda shule mbele yangu.
Yeah.
Akaniambianga ni aje suka mchuo yetu. Kaza chuo yenyu ni gani? Nikaendanga nikaangalia, akaniambia acha nitaongea na principal. Hatuna hata do.
Yeah.
Mother hata ni kama hiyo shughuli ya chuo ilishamshinda, so sisi tunaishi tu.
Yeah,
Siku fulani akujanga akaniambia, principal amesema wewe ukam tu. Sawa.
Yeah.
Walai nikam. Wewe kam tu.
Hiyo ni chuo inaitwa?
Be the Change High School.
Oh, hii sasa ni Be the Change.
Yes, sijaenda shule ingine.
Oh, okay.
Hiyo ni admission process.
Yeah. Yeah.
Hiyo sasa ni admission.
Yeah.
Sendo come.
Si mi nika fulani nikaishia kwenda, nikamwambia tu mimi hatuna pesa, lakini mimi dream yangu ni nimalize tu form 4.
Yeah.
Juu mtaa ilikuwa mbaya. Sawa. Sikuwa nataka kujua kama mimi ni mchopi ama si mchopi. Mi dream yangu ni isikuange nili drop out.
Yeah. Yeah. Usikuwe class 8 dropout.
Yes. Akaniambia, we sawa, we kuja. Nilienda on a Friday. Akaniambia we Monday anza kukaa. Anza kukaa. Sina do, sina uniform, sina anything.
Uniform. Uniform ya hicho ilikuwa? Mko mnakaje?
Tulikuwa tunaipiga kama mawaiter. Black na white.
Oh, okay.
Sasa Mtua yeye akaniletea trouser yake na shati. Bro, niliingia shule first day, sina kitabu, sina anything, sina bag. Lakini naingia hivi nakaa form 4. Na ni my first day in school. Nikaingia.
Unakaa form 4 kwa nini?
Si venye nakaa, shati imeraruka huko kwa kola.
Vitu mzee.
Hii nini hivi, trao imefade. Socks hata nimevaa ya white. Sijavaa socks ya shule. Viatu niliitisha, nilitumia zile nilikuwa natumia primo.
Yeah.
But sasa ziko hivi. Zimelala. Nikaenda hapo first day in school. Wakanionyesha form 1 ndio hawa. Form 1 already wamesha soma soma, mimi niliingia later kama class hawa wanajuana, so washakuwa marafiki. Sasa mimi nimeingia sijui second term huko ikienda kuisha.
Yeah.
Nikasimama hivi kwa hiyo mlango, nikaangalia hiyo class. Niliona sidhani kuna character sikuona hapo.
Yeah.
Niliona wasichana wako na mdomo mingi. Nikaona vijana wa sijui wanakaaje ma exhibit. Ni form 1 lakini mtu anakaa, hii mtu alipigwa kuna maalama.
Yeah.
They're trying to change.
Nikasema hapa nikiingia nikiwa soft soft. And then pia ma form 4 juu sana niliambiwa ma form 4 sasa ndio ma ordinary mbaya sana.
Warui.
Pale watu walikuwa wanakuja na madaga bro. Zilikuwa zinaitwa mabila. Mavisu, yani kisu inakata kona fulani, hii kikuingia hivi au baki.
Yeah. Yeah.
Ako nao kwa socks. So mi nikaingia hapo nikawaangalia. Kwa mlango tu nimesimama for like kama 5 minutes, nikasimama na waangalia, hakuna mwalimu ndani. Tu wanatukanana, we umbwa, we nini, we matusi. Unaomba kitabu lakini unaiomba na fujo na matusi.
Yeah.
Alafu unajua language.
Yeah.
Nikaenda hapo mbele nikamwambia, we sikizeni, hebu nyamazeni. Wakadhani huyu ni form 4 fulani amekaa kututishia.
Yeah. Wanaona uniform.
Wakanyamaza, so wamesimama. Nikamwambia cheki. Mi ni student mnew na natafuta mahali pa kukaa. So hebu mniambie mahali nitakaa juu sasa nimeona hamna order hapa. Nimejijaza hivyo na hakuna mtu ananijua hapo ndani. Wakaona, kumbe wewe ni mmoja wetu. Kama ukaa hapa, kama ukaa hapa, kama ukaa hapa.
Yeah.
Nikaangalia nikasema, nikaona ama niga. Hawa wanaweza niibia siku moja.
Yeah.
Nikaenda nikakaa kwa mademu. Like nikakaa katikati ya wasichana. Hiyo siku yote nilishinda hivi naangalia tu. Mwalimu anafundisha, mimi sina kitabu, sina anything. So nimekaa tu na wacheki.
Huwezi andika.
Huyu akiandika naangalia kitu anaandika nini. And sasa unajua ni form 1, at least nilikuwa najua jua vitu.
Yeah.
So kulingana na hiyo class naangalia, Swali naulizwa, wasichana wawili hawezi jibu, nashinda, na hao walitoka shule gani? Hii kitu ni rahisi sana. The next day nikaendanga nikaitisha, nikaomba sister yangu do, akanipiga, I think ilikuwa 150. Tena nikanunua mavitabu
Exercise. Na kapen at least.
za kuandika, Alafu nikakuja na zile karatasi na vitabu.
Najua la.
Nikakaa nao. Saa hiyo the next day niko busy, saa tujuani bado, mtu najuana naye ako a different class.
Yeah.
Naandika, tukatoka tukaenda break. Kwenda break, kurudi man, vitu zangu zote lost.
Zimeenda. Oh damn, man, nilikuwa nimesahau ulikuwa na watu wasio wa kawaida, eh?
Lost kila kitu.
Wahalifu.
Nikaanza kutafuta, nikasimama, nikauliza nani amechukua vitu zangu. Watu wako tu biashara zao, hata waongei. Nakwambia niliwatishia. Nakwambia msiponiletea vitu zangu hapa mtakaa nyinyi.